Mimi ni simba wa vita, sijawahi kushindwa kazi tena siku moja. Wewe nani unatamba tamba na unaniita eneo hili alafu sikuoni? Naomba jitokeze mara moja chap. Wewe nani unaniita katika hili eneo?
Wewe mende kiroboto ndio unayemsumbua mkuu wetu. Wewe ni nani mpaka unasumbua eneo hili? Sasa nakwambia, ukiendelea kitakachokupata hautakuja kuamini.
Yaani unatisha wewe, unatisha mimi hivi? Unajua mimi nani? Gaya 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 gaya. Wewe ni mtoto mdogo tu. Wewe ni mtoto mdogo tu, wanataka kunitisha? Hujui kuwa mimi ndo simba wa hizi maa zote?
Inakupasa kuwa makini Zombi. Hivi vita vinahitaji umakini zaidi.
Yaani ungechelewa kidogo ungekuta nje hapa.
Hayo mazingaombwe, nenda kawachezee watoto. Hiyo michezo tunaijua, tushaicheza sana.
Mzee Ukudo, hatimaye umekuwa unaelewa hadi mazingaombwe. Bila shaka Bila shaka umekuja kuitika wito wangu. Utakuwa umefanya maamuzi sahihi, maana nimekusubiria kwa muda mrefu. Nimetuma vijana mara kutuma. Kwa hiyo nategemea ujio wako una matunda mengi sana.
Usijidanganye. Sijaja kukusikiliza na sijaja hapa kwa ajili ya wito wako.
Mzee Ukudo, unamaanisha nini? Ina maana wito wangu haujakuleta hapa, sio? Na ni nini kimekuleta?
Nimekuja kukupa onyo. Kaa mbali na mimi. Acha kunifuatilia. Na uambie vijana wako Akae mbali na mimi.
Mzee Ukudo, imekaa vibaya. Ina maana wewe umekuja kunionya mimi. Hivi unajua unacheza na mwamba kiasi gani? Umesahau kama bendera chuma, mlingoti chuma ndo mimi. Hakuna asiyeniogopa hapa. Nimekupa nafasi nzuri sana. Nimetuma vijana. Leo unakuja kunionya. Unadhani ni rahisi vita?
Wewe kwangu si lolote.
Sasa nagundua kuwa unamaanisha kuwa hujaja kwa sababu ya wito wangu. Mzee Ukudo, kama hujaja kwa sababu ya wito wangu, naomba uondoke katika maa yangu. Ondoka katika ardhi ya nyumba yangu. Nitakuonyesha kwamba hii vita ni nani ni mshindi. Vita yetu mimi na wewe.
Naondoka, ila waambie vijana wako, waambie vijana wako
Nenda wewe, acha kunichimba biti.
wakiendelea kunifuatilia kitawakuta kitu. Zingatia.
Nenda. Unatangaza vita na mimi, halafu unatembea mwendo wa hasara. Nitakutumia vijana wa kunyooshe wewe. Mzee Ukudo ina maana amekataa wito wangu. Ona kama anajiamini, ila mkubwa mkubwa tu.
Mazingzong, mazingzong, kila kukicha vita na nyie. Oya ubaya bwela itakufa jitu. Ah, kivita umetaka wao haiwezi kuisha leo, eti tuwe chini yao wenyewe wapande vyao. Wanasema kocha ya mjatuzidi si ndo magangsta. Ah, amwezi kamwe kutushusha, ndo chama la magwiji na tunajiamini sana.
Lei. Lei.
Hivi we kaka, hivi kwa nini hukomagi? Kwa nini hutaki kunisikia? Nimekwambia sikupendi wala sikuhitaji. Kwa nini unafosi? Eh? Kwa nini unakuwa king'ang'a? Shida nini?
Lei. Naumia na tena ni zaidi ya kuumia. Naomba angalau nafasi moja tu ndani ya moyo wako, ili niweze kuonyesha upendo wangu wa dhati juu yako. Nakupenda sana. Natamani niishi na wewe. Natamani nijenge familia na wewe. Nakupenda sana. Naomba angalau nafasi moja tu unaweza kudhibitisha upendo wangu zaidi juu yako. Naomba nielewe. Nakupenda sana.
Hivi wewe, kwani mimi ninachoongea hapa unielewi au? Umekosa wanawake wengine mpaka ni mimi tu? Nishakwambia hivi, sikupendi wala sikuhitaji. Kuna mtu ninayempenda kwa dhati moyoni mwangu, ila sio wewe.
Lei, Lei.
Sawa?
Nitakuwa mkweli juu yako. Nitatafuta hela nikupe. Yaani chochote utachokitaka nitakupa. Imradi tu niwe na wewe. Nakupenda sana, nijenge familia na wewe. Naomba nielewe wangu.
Sikiliza wewe, achana na maisha yangu. Tena kaa mbali na mimi. Na kuhusu kumfuata mama si kuongea naye, achana naye. Kuongea na mama sio suluhisho. Sawa? La kunipata mimi. Achana na maisha yangu, achana na mama yangu. Sitaki unifuatilie, sawa? Sikupendi na sikuhitaji. Sina hisia na wewe wala sikutaki. Kuna mtu ninayempenda, sawa? Ambaye yupo ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo wewe hapo wewe unajisumbua tu sasa hivi. Sikupendi wala sikuhitaji. Na cha kukuomba, kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mama yangu. Sawa?
Lei. Lei. Lei.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Sijui nyie huko. Eh, bwana. Kwa huko tu kulini? Eh, bwana, sisi tumewakumbuka. Ndiyo bwana. Mm. Haya bwana. Tafurahi tukuwaona.
Oe Bimdashi. Vipi tena mazingira huko ndani mpaka masielewi, Manyadundo hayupo wala nini?
Hebu subiria kwanza nitakutafuta. Hivi wewe una tabia gani lakini? Mbona unakuwa sio mstaarabu?
Kwa sababu wa nini bi mkubwa? Wewe nijibu, Manyadundo kaenda wapi na kaenda kufanyaje? Sianze uniambia tena habari ya ustaarabu.
Umekuja hauna hata salamu, unaanza kuuliza.
Kwa mjini pesa, salamu salamu nini wewe hapo, usiletee hizo mama nyumba najua hapo.
Sasa kwa taarifa yako, mke wako kabeba kila kitu, ameondoka na amesema hivi usimtafute, ufuate mambo yako. Halafu tabia kunikoromea sitaki. Kama unalingia pesa yako, natafute nyumba sehemu nyingine. Tena ukome.
Baba, afadhali umekuja. Nilikuwa nakusubiri wewe tu baba. Huu mguu hakuchoka na nyumbani kwetu.
Unatokaje kama hivyo janiaga Manyadundo?
Ndio nilikuwa nakusubiri je mkuu wake.
Nasubiri wakati naona unatoka na mabegi.
Ndio hivyo naondoka. Mwanaume gani wewe? Una CV mbaya hapa mtaani, unasifika vibaya, jambazi, mkabaji. Ujambazi wewe, ukimbiza watu wewe. Nimechoka kila siku malalamishi. Hata hutaki kubadilika. Kila nikwambia ubadilike hutaki. Mimi naondoka.
Watu sikilizane Manyadundo. Kwa mimi na force huko na kufosia huko na kimbiza shamba afu nakuletea unakula unaletea mimi namba au vipi? Silusha najua.
Naondoka. Mwanaume gani bana? Hata mimi mke wako mwenyewe kumzingatia hunizingatii. Kijana hiki hiki mtaani wananijua. Nikipita tu mama Nyadundo, mama Nyadundo. Ona kichwani nywele zimekaa chachano. Nimekuchoka mimi naondoka.
Watu sikilizane, mimi kipindi naenda koni sijachua kama nanunua nyanya najua wewe. Kauli ya mwisho tawala matembo. Yaani wewe mama Nyadundo kama mama Nyadundo utawala mambungo jeyala na utabaki kuwa hivyo hivyo, wachoma ndani.
Siingii.
Wachoma ndani wewe.
Siingii, naondoka.
Waingia ndani.
Siingii.
Wakuba babako ingia ndani wewe. Kinega wewe. Oa na hapo bado. Oa wewe. Kuba babako. Kwa Manyadundo kaamua kutoroka bila hata kuaga. Oa sokola msokole. Oa hiyo kesho kutwa sio vina vina tu, atavina mpaka maega huko ukweni.
Kidizi, usiniogope. Mimi ni Lei, usiniogope. Najua unapitia wakati mgumu sana. Naumia. Lakini naamini ipo siku moja Mungu atakuponya. Utarudi katika hali yako ya kawaida. Na mambo mengine yatafuata. Jamani. Kidizi, usiniogope basi penzi. Niangalie. Chukua. Chukua. Mwenyezi Mungu, naomba umponyeshe Kidizi, umrudishe katika hali yake ya kawaida.
Napitia mengi sana, wakati mgumu, nikiwemo na mimi pia. Majirani wananiangalia kwa jicho baya. Achukua. Maskini.